Mfasiri wa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Karibu kwa taarifa za KTN leo. Naibu Rais William Ruto amesema huenda akawa na mgombea wa kumuunga mkono kwenye uchaguzi mdogo eneo bunge la Msambweni. Hii ni licha ya kuwa chama cha Jubilee kupitia Katibu Mkuu Raphael Tuju kutangaza kuwa hakitawakilisha mgombea katika kinyang'anyiro. Bayana ni kwamba chama kimepiga chenga Ruto, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui.
The unprecedented cooperation between Jubilee and ODM in Parliament in the recent past on matters of national importance, and given that this was an ODM seat, the decision has been made that Jubilee will not field a candidate in the interest of the bigger picture.
Saa chache baada ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju kutangaza kuwa chama cha Jubilee hakitawasilisha mgombea kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni, Naibu Rais William Ruto aliwasili katika makao makuu ya chama. Ruto akiweka wazi kuwa alikuwa na mtizamo tofauti, ila baada ya mkutano na baadhi ya viongozi chamani akafikia uamuzi huo.
I was of a completely different view that the party should field a candidate in Msambweni. But because of the decision that has already been made, and we want to speak from one position as a party.
Hata hivyo, Ruto aliafiki shingo upande. Charlotte Akinyi, mmoja kati ya wagombeaji ambaye alikuwa anamezea mate tiketi ya Jubilee, alikuwa amewasili kuwasilisha stakabadhi zake na uamuzi wa chama ukazamisha azimio lake. Charlotte akiwa amejiuzulu kutoka chama cha ODM na kujiunga na Jubilee.
Kwa hiyo mimi niko hapa, nilikuwa nishaleta makaratasi, nataka kupewa mwelekeo.
Kwa sababu sasa hatuna candidate kule Msambweni, sasa tutajipanga tu na yule mwenye wale watakuwa huko, na akiwa mmoja wao akiniongelesha vizuri naweza kumsaidia.
Uchaguzi mdogo wa Msambweni ukifungua makovu ya mvutano chamani Jubilee. Tayari baadhi ya wabunge wameukosoa uamuzi wa chama. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kwenye mtandao wa Twitter akisema Raphael Tuju alijiamulia mwenyewe wala hakuwahusisha wakuu chamani.
I wouldn't understand why a party that is in power, that fielded a candidate everywhere in 2017, would want not to field a candidate. I mean, that would be tribalism our party and making it a regional party and making nonsense out of it.
Kiti cha ubunge cha eneo la Msambweni kiliachwa wazi kufuatia kifo cha Suleiman Dori, uchaguzi mdogo ukiratibiwa kufanywa tarehe 15 mwezi Disemba. Wagombea wawili kwa tiketi ya chama cha ODM wamewasilisha nia kuwakilisha chama hicho, wakiwemo Omar Idboga na Nicholas Zani. Jeff Kirui, KTN News.
Vurumai zilizuka katika bunge la kaunti ya Migori mapema leo.